La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni Dominika ya tatu ya mwaka A wa Kanisa. Tumetoka tu kwenye mazingira ya Krismasi ambapo tulikuwa tunaangazia Kristo aliyekuja kuleta nuru ulimwenguni. Tutasikia kwenye katika kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, kwamba Kristo huyu huyu anabaki kuwa nuru yetu na wokovu wetu. Leo tunaangazia kitu kimoja, umoja. Tumekuwa na wiki ya umoja wa makanisa, sio kanisa Katoliki tu, lakini umoja wa makanisa ya Kikristo. Na pia Dominika hii ina jina kwamba Dominika ya Neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linatuweka pamoja kumjua Kristo. Leo nitaangazia maisha ya siku hizi, vitu ambavyo vinatuweka pamoja. Kwa mfano, magrupu ya WhatsApp, angalia kwamba kwaya yetu, vijana wana magrupu yao, wanaume wako wana magrupu yao, kwa watu wana magrupu yao, vitu ambavyo kule tunaweza tukazungumza kule ndani. Lakini sisi kama waamini basi leo tunapewa Dominika hii ya neno la Mungu ni kutuleta pamoja. Labda tujipe mtihani siku ya leo, nikiuliza hapa ni wangapi wanajua mistari mitatu tu ya Biblia? Tutakuwa ni wachache. Wale ambao tunaenzi mpira wiki hii, jana na juzi, wana Simba na wana Yanga wanajua waliokosokoso mambo yalivyokuwa, wanaweza kuelezea hali ilikuwa ni hivi na vile. Tumeona kwamba unajua jinsi ilivyotokea mafumbo, lakini nikiuliza ni jinsi gani unajua neno la Mungu ambayo inatupa mwelekeo wa matumaini watoto wetu kule kucheza mbele. Basi leo wiki hii tujipe changamoto wiki moja tukatafuta mistari miwili mitatu katika Biblia Takatifu tuisome na tuikariri tu, hata kama hatuitendei kazi, lakini tuijue. Kama tunachukua muda mwingi kwenye simu zetu, kwenye Instagram, kwenye TikTok, tuna mambo mengi ya ulimwengu, lakini leo tunaambiwa basi tujue neno la Mungu na haswa zaidi kwenye somo la pili Paulo anasema basi tunene pamoja kama familia, tushikie jambo moja, tuwe na nia moja, tutende wema kama familia. Tunapokuwa kwenye basi taasisi, shughuli mbalimbali, hata shule zetu, kama ni shuleni, walimu wanene neno moja, kama ni kwenye taasisi ya kiserikali kama kisiasa, wakawe na sauti moja. Lakini zaidi ya katika familia zetu, mama, baba, mtoto, vijana, wote tukawe kitu kimoja katika familia zetu. Basi mpaka ambapo basi na mawali naomba siku ya leo Mungu atujalie awe nuru yetu na awe wokovu wetu, tukapate kuona mwanga kuwa pamoja na kimoja katika familia zetu. Nia za misa hii ni kuwaombea marehemu Robert Kizito, Elizabeth Mlabuka, Mikaeli Robert, Jacqueline Robert, John Robert na John Robert na marehemu wote wa ukoo wa Wagonga na Wakongera wapate rehema Mungu apumzike kwa amani. Imeomba na familia ya Kizito. Kuwaombea marehemu John Mwanikwa, Magdalena Masi, Yohana Masi na Tony John wapate rehema Mungu imeomba na familia yake. Kuwaombea marehemu Wilson Melesi Mtei, Elizabeth Petro Ndiko, Miriam Wilson Mtei, Wycliffe Wilson Mtei, Elikuna Makimaro na marehemu wote wa ukoo wa Mtei na Ndiko ya mama imeomba na familia yake. Kuombea marehemu Alistiki Alfonsi Kristo, Mungu amjalie Mfalme Patrick Makubi umeomba na Thomas Samba, kuombea marehemu Charles Makubi, Nestori Mloka, Regina Christopher, Lucas Alfonsi, umeomba na Thomas Samba, na kuombea John Manzi na marehemu wote wa ukoo wa Waibu na Wamwendo. Ndugu zangu, kwa nia hizi na za kila mmoja wetu, basi kabla ya kuadhimisha takatifu, tumuombe Mungu Baba atusaidie kuadhimisha. Tunamwambia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimetubu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokuwa. Nimekosea sana, nimekosea sana, nimekosea sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na Mtakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
La Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mtimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao Waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Neno la Bwana. Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Ya Mungu ni mwema, ametujalia siku ya leo kukusanyika hapa katika nyumba yake takatifu kulizungumza, kulitafakari na kulijua neno lake. Nilianzia kwa utangulizi kusema kwamba Dominika ya leo tangu mwaka 2019 imepewa jina kwamba ni Dominika ya neno la Mungu. Baba Mtakatifu alikaa akatafakari kwamba tunahitaji kuhimiza Wakristo kulijua neno la Mungu, na inatokana na ulimwengu ambao tunauishi siku hizi, kwamba ulimwengu una mambo mengi, tunakutana na mambo mengi, tunatafakari mambo mengi, tunasoma mambo mengi, tunajua mambo mengi, lakini kilele cha kuyajua yote ambayo ni Kristo Nilisafiri kwenda nyumbani. Hivyo basi nimeenda nje ya mpaka wa Tanzania kwenda Kenya. Unajua unapokuwa likizo, likizo ni likizo. Kwenda nilikuwa zangu, nimeenda likizo, wakati ninarudi naangazia umoja tofauti zetu. Nikawa mkononi nimevalia kirizi, sio zile bangili za Kenya Tanzania, no? Nikawa nimevalia ya Kenya. Na kwa sababu kwa likizo nikawa na miwani yangu ya kawaida nyeusi. Huku kwingine sijavalia mavazi haya ya upadre, nimevalia jeans kama kawaida. Sio kwa likizo. Sasa nilipofika pale mpakani, kitendo cha kwanza kinakuwa ni masuala ya afya. Lazima uwe na ile kadi ya manjano ile, yellow fever. Ndio ya kwanza, ndio upewe karatasi ndani na unaenda Salasala uanze kwa lazima ile karatasi kabla upeleke pasipoti dirisha la kwanza na la pili. Wale ambao tunajua mambo haya. Lakini nataka kwa mfano ninachotoa hapa ni kilichotendeka kwenye dawati ya kwanza. Nikawapa ile jana kadi yangu, wakapokea. Alipopokea ile kadi akaniangalia, si kama aliona mimi nakaa muhuni au mnyang'anyi au mtu wa wapi. Sasa akaona hii huyu Mkenya huyu bwana ameandika nini jina lake. Akaniambia hii kadi yako sikubali, hii kadi tumepeana tu kwenye maofisi tu, hii si halali. Nikanyamaza, nikamwambia ndugu, hii kadi niko bado na miaka 2 kabla iishe, mwaka ujao iishe, lakini nimesafiria hii kadi, nimeenda Ulaya, nimeenda Asia na kadi hii. Niambia wewe, kadi pia kadi yako. Sasa nikajua hapa lazima sasa ninyenyekee, lakini sikunyenyekea nianze kutafuta pesa. Nikamwambia kuna uhakika na ulichokifanya, ndio hii imepeana kwenye maofisi zetu. Nikamwambia unajua wa Afrika Mashariki sina passport yangu sana. Nashukuru Mkristo mmoja hapa katika kanisa letu hapa, rafiki yangu anafanya bidii nayo mambo masuala ya usafiri, kupigia simu. Lakini upande wa pili nilikuwa na cheti cha upadre. Sasa naona tunanyanyasa watu kwa njia tofauti, wakati sisi wenyewe tuna nafasi za kumponya mtu, za kumsaidia mtu, za kumuinua mtu. Nilipopa kile cheti changu cha upadre, akaniambia tumsifu Yesu Kristo. Nikamuuliza, mbona umefanya hiki? Oh, sio zawadi tu, kwa kuna mtu anakuja hapa ana cheti changu cha upadre, atafanyiwa nini yule mtu? Kwa sababu umeniwekea tofauti kwamba mimi si Mtanzania, mimi ni wa wapi? Ni wa Kenya. Tunatafuta umoja wa Afrika Mashariki. Tutafika wapi kama tunaanza kubaguana? Tujitafakari na sisi wenyewe kwenye ofisi zetu za maombi. Najua hapa kuna askari wako hapa. Ingawa tukawa na gari yetu moja tu ambayo ina changamoto za magurudumu, nikapatana na mmoja akawa mkali kweli, mkali kweli, papa, hii gari yako imekuwa kama upara, yaani magurudumu hayana, ni kama upara. Sasa nilipotoa kile cheti changu tena kujitetea tena, nikamwonyesha, nikamwambia, hapana, tumsifu Yesu Kristo tena. Amina. Inakuwaje? Nikamwambia waamini wangu, waamini wangu hawana pesa, zaka haitoshi kununua magurudumu kila siku. Basi salama yangu. Lakini unaona kwamba mpaka nijitambulishe kwa mtu mwingine, lakini labda amekuwekea ubaguzi kwamba umedharau, umefanya nini. Sisi leo tumekusanyika hapa, kila mtu ana nafasi yake katika kanisa letu, katika jamii. Ni wapi ambao wewe au mimi badala ya kuleta umoja nimeleta utengano? Na kwa misingi hii, labda tumemwangalia mtu ni mzee, ameangalia amechakachaka mambo yake. Ni nani ambaye kweli na mimi sijamtendea haki kwa kuleta umoja? Kwamba unafanya mtu mpaka nafsi yake imegawanyika, anatoka na hasira na machungu kwa sababu ya mienendo yao ya maisha. Kingine tuangalie katika familia zetu, malezi ya watoto, sisi watoto, sisi vijana, tunalelewa na wazazi. Wiki hii nimekuwa nafasi nyingi, Za kawaida tu za ofisi. Wakaja mama na baba, akajua sasa naomba tuzungumze mambo ya kifamilia. Kwa hiyo nikasikiliza mama akasema ya kwake, akasema, akasema, akasema. Nikajua hapa imekuwa ni issue ya kulaumiana. Nikasema basi nawe baba niambie hapa. Baba alichofanya alichukua Biblia akaanza kunisomea mistari wa Efeso sura ya 5. Baba kumeandikwa mama mpaka mtii mume wake. Bwana huyu mama mimi nitakuwa na mimi kwa miaka yote nimekaa na huyu mama sijawahi kutii. Nikamwambia nipe mfano basi hujawahi kutii katika huyu mama. Akaniambia bwana, mwezi huu wa kwanza huu watoto wamekuwa wakienda shule, lakini kuna watu walikuwa wanaenda shule ya form 1. Mama, mimi nimechagua kama mama wa familia, mimi ni kichwa, nimeenda nimetafuta shule ndio hii, nimemwambia mtoto shule ndio hii. Mama amempa mtoto maneno, usikubali. Tumsifu Yesu Kristo. Unaonyesha kwamba wewe mama, baada ya kuzingatia kumjali mume wako, unaanza kuleta mgawanyiko katika malezi kuhusu maisha ya familia. Kwa hiyo tunapozungumza swala la umoja, usijione kama ni jambo liko mbali sana, ni jambo ambalo liko karibu na sisi, ambao tunahitaji mimi na wewe tufanyie jambo hili kazi, tulitekeleze kwamba umoja katika ile nafasi ile ndogo ambayo unayo tulete umoja. Ikabidi basi tuongee kwamba makuzi ya watoto hao, unapomwonyesha kwamba wewe unampendelea na huyu ambaye mwisho wa siku atakuja kumheshimu baba yake kwa sababu ya malengo yako binafsi. Inaonyesha kwamba kwa ubinafsi wetu, kujijali sisi wenyewe, tunaweza kuleta migawanyiko katika maisha kila siku ya pamoja. Wale ambao tunapenda comedy sana, maigizo ya wasanii wetu, kuna mmoja binafsi ni nani, sio mfano wake, anaonyesha wakiwa kwenye kitengo cha ofisi yao, wamepata kazi, vijana wamepata kazi. Ndio tunapopata kazi sasa, jituma kweli, unatoka saa 1:30 badala saa 2, unatoka saa 11 unabaki mpaka saa 11:30, yaani unajituma. Sasa tunaona kijana anaenda kapata alikuwa ni customer care, sio ni kipengele, ni customer care wanaopokea wanaopiga simu za Halotel ni Halotel nadhani. Sasa anafika pale wenzake wawili, anaona hawajali, mteja akipiga simu hawajali, anaamka anachukua hii, mwingine anakuwa Uchaguzi mwaka ni mmoja. Jana watu wamefanya uchaguzi, tuwasapoti wale ambao wanapata uongozi, tuwasapoti kama tunavyojua. Jana kwa bahati mbaya wako wameshindwa, na leo tuko kwenye uchaguzi, niwaambia Jumamosi pale kwa hiyo naomba na wanaume na nyinyi tunie pamoja, tuwe pamoja katika kikundi chetu, kwa sababu haya matawi ya kanisa letu yatatuletea umoja ule ule ambao Kristo alikusudia. Kwa nini tuwe na faraka kati yetu? Naomba basi tukumbushe kwamba tujifunze hapa, tuwe na umoja, tuwe umoja. Mwalimu bado wimbo kwamba wote wimbo kutoka kama kanisani kwenye akili zetu, tukienda nyumbani tutafute kuwa na umoja. Tupe umoja, tupe umoja, wote pamoja, tupe umoja, tupe umoja, tupe umoja, tupe umoja, tupe umoja, tupe umoja, tupe umoja. Nadhani hapo tunaimba kwa wingi. Wengine hapa wakati huu wimbo, naomba kama unakusudia kutafuta umoja, tuombe basi, nipe umoja, nipe umoja, kwa sababu hiyo itakuwa ni sawa bila hata kilio basi. Nipe, nipe umoja, nipe umoja. Basi watu kama washirika kutafuta ule umoja au kushiriki pamoja kama jamii, kama familia, kama vikundi, kuna mambo ambayo ya kuzingatia manne. Lazima tusikilizane, na kusikilizana kuna kwamba ajishushe, nimsikilize mwenzangu, kuvumiliana kama vikundi, familia, lazima tukavumiliana. Mimi niko hapa kama msaidizi wa paroko, nimvumilie, anivumilie, tupate kutembea pamoja. Pia tusaidiane, kusaidiana ni kwamba aliye juu, aliye chini, kila mmoja wetu tusaidiane kujenga yale yale, na mwisho kuponyana. Kuponyana ni kwamba anapokuwa basi na changamoto, ninamsaidia, nitamponya roho yake. Hivyo basi tukusudie mambo haya, tusikilizane, tuvumiliane, tusaidiane na tuponyane kama familia. Basi kama familia kubwa, kitu kimoja, tupige Mungu. Basi kwa pamoja tusimame basi tukiri. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
E Bwana Yesu Kristo, ulifanya imara nyingi za ufalme, utujalie kutambua ishara hizo katika neema baraka unazotupatia.
Atujalie dunia kutenda kila lililo jema katika maisha yetu. Tujalie kutafuta mshikamano kati yetu na atujalie roho wa upendo wa kuwajali wengine na kulia pamoja shida zetu, na tumuombe zaidi atujalie basi umoja na furaha katika familia zetu na katika taasisi zetu. Tumuombe basi atuombee roho ya utengano, tuombee wote tukiwa na mtengano kati yetu, wanaotafuta amani kwa mioyo yetu na amani kwa familia zetu. Tumuombe basi awajalie kubadilika, kubadilisha mioyo yao na tabia zao, kuleta umoja, utulivu. Tumuombe Mama Maria ambaye ni mlezi wetu, Mungu atusaidie kanisa letu kusali salamu Maria. Ee Mungu uliye nguvu yetu na kimbilio yetu, naomba usikilize sala zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombe. Ee Bwana, upende kukipokea kwa wema vipaji vyetu, tunakuomba uvitakase, uvifanye viwe kwetu chemchemi ya wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Sadaka ya watu wako uishushie nguvu ya Roho wako, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, ambaye ndani yake sisi nasi tu wanao. Ingawa kweli zamani tulikuwa tumepotea bila kuwa na uwezo wa kukaribia wewe, ulitupenda kwa upendo mkuu, maana mwanao ambaye peke yake ni mwenye haki alikubali kujitoa hapo, wala hakukataa kutundikwa juu ya mti wa msalaba kwa ajili yetu. Lakini kabla ya kuipanua mikono yake katika mbingu na nchi kama alama isiyofutika ya agano lako, alikwenda kuadhimisha Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Alipokuwa akila pamoja nao, alitwaa mkate, akikushukuru, akibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, hali akijua kwamba atavibadilisha vitu vyote katika yeye mwenyewe, na kumwaga damu yake msalabani, alitoa kikombe kilichojaa divai, na akikushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo tunapofanya ukumbusho wa mwanao Yesu Kristo ambaye ni Pasaka yetu na amani yetu ya hakika, tunaadhimisha kifo chake na ufufuko wake kutoka kuzimu na kutazamia ujio wake wenye heri. Tunakutolea wewe, ee Mungu uliye mwaminifu na mwenye huruma, sadaka hii inayowapatanisha wanadamu nao. Ee Baba Mungu wa huruma, watazame kwa wema wale ambao unawaunganisha nawe kwa sadaka ya mwanao, ili kwa kushiriki mkate huu pamoja na kikombe hiki, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wakusanyike kuwa mwili mmoja katika Kristo ambaye huondoa kila utengano.
kufanywa kiumbe kipya kwa uvumilivu, tutakuimbia kwa furaha shukrani yako kwa Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele. Kwa njia yake pamoja naye ndani yako tuokolewe na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa na nguvu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulipokea mateso kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Bwana iwe daima nanyi. Basi tuonyeshe umoja wetu kwa kupeana amani. Tazameni Mwana wa Mungu, tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu,
Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele.
Bwana asema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba utujalie hivi kwa kuipokea neema itokayo uzima wako, tuone daima fahari ya kuja kwa yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.